Sisi wengi wetu katika Uislamu leo wamewaiga kufaru katika mambo ya uzushi kama wao walivyozua. Kwa mfano, Allah subhanahu wa ta'ala akiwazungumzia manasara kuwa ni mubtadi'a, asema warahbaniyatan ibtada'uha ma katabnaha alayhim. Kwa sisi tukawafuata manasara katika kuzua bid'a kama wao walivyozua bid'a, si ndio? Kwa hivyo kila tukiwaangalia washerehekea Christmas na sisi pia tusherehekee mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wafanye hivi, sisi tuwaige. Tusema haya yote tutayakataza, tutaendelea kuyakataza kwa ushahidi wa Qur'an na Sunna na maneno wanaoviona. Lakini sisi tuwaomba watu wa bid'a wasivumbue katika dini. Watu wavumbua ndege, wavumbua magari, wavumbua magari ya moshi yale. Zamani itwa magari ya moshi kwa sababu watu wa moshi hakuna tena yale mambo, sijui tutayahitaji sasa. Watu wavumbua, msokaa mkavumbua mambo katika dunia haya mliopewa ruhusa, munkaa kazi yenu nyinyi kuvumbua mambo katika dini ambayo imekamilika. Hebu khurafi mmoja vumbue ndege hivi, angalau utasema uona sasa wako wavumbuzi. Bid'a katika dunia fanya utakavyo, hakuna mtu kukataza. Inshallah wewe gari yako wakati wa jamming yanyanyuka juu kisha ruka mpaka mbele kule, huyo enda zako. Tutasema makhurafi safari hii masha Allah wamezua kweli kweli, na tutawaunga mkono. Lakini wewe wataka kumfundisha Mtume sallam na masahaba ibada ambayo hakuifanya. Kama ni kheri na wewe wapenda kheri, huwezi kumshinda Mtume sallam wala masahaba. Kheri yote iko kwa nani? Kwa masahaba Mtume sallama waliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Hili nimelisisitiza sana kwa sababu mmesikia na nasikia kila Idi. Ikifika wakati wa Idi, jamaa huleta mizozo mikubwa sana na mpaka kutusingizia kuwa hawa hawampendi Mtume sallam, lakini ukweli wa mambo si masala ya kuwa hawampendi Mtume sallam, ni kuwa wamfuata ukweli Mtume sallam kama alivyofanya. Hatuzidishi, hatupunguzi, biidhnillah kile tulichokiona sisi tutakifuata. Na ikiwa una hoja kwa lolote lile, ikiwa wataka tupige matwari hapa kwetu msikitini, tuko radhi, lakini tuletee hadithi ama aya. Usianze kuzunguka nyuma nini ya mwitu. Wajua hapa kuna bid'a, bid'a hasana, sijui bid'a nini, bid'a ukwaju, ukaanza kuleta mambo ya falsafa hapa. Sema Mtume sallam na masahaba ilivyofika tarehe fulani walikusanyika ndani ya msikiti, kisha Umar akashika twari, Abu Bakar akashika kigoma, akakaa hapa, Abu Huraira akawa yuaimba. Umeona? Anas upande wa pili alikuwa yualeta sambusa, na yule alikuwa yualeta biriani, na yule alikuwa aleta pila. Tuambieni hivi hivi, toeni ushahidi. Wallahi wakaleta ushahidi leo leo, kesho tu. Sikungoja Rabiul Awwal, tutaanza kesho sasa. Hatungoji. Lakini uongo wawasingizia Mtume salama kufanya, wala masahaba wake hawakufanya. Mimi namwambia kila khurafi mara nyingi, wachana na kutumia hiki wala kile. Si nyinyi mwasema kuwa wacha dalili, tumia kile, haya tuje kwenu. Hivyo mnavyosema nyinyi, wacha dalili, tumia kile. Naomba siku moja ukienda maulidini, ukiona watu wateza ile zamuni, chora picha hivi, fikiria kuwa Umar na Abubakar na Uthman na Ali wankaa wateza vile mnavyofanya nyinyi, watikisa mabega, fanya fanya vituko. Na siku hizi wameiga mpaka zile nyimbo, yani wacheza mpaka break dance. Unaona? Sasa fikiria wewe, kisha uchore masahaba wamesimama wafanye hivi vituko mnavyofanya, yaingia akilini kwako wewe? Wallahi kwa akili tu utaliepuka ile jambo, kwa akili tu utaona ile jambo halimo. Wallahu musta'an. Nitatosheka hapo inshallah, wala afu minkum, merefusha. Ni ila mwisho ilikuwa ni kukumbushana kuhusu watu kujiweka mbali na mambo ya uzushi katika dini. Usikubali Muislamu ukiambiwa jambo lolote uliza dalili.